Simulizi ya kusisimua kwa mwanamke mchakarikaji, mama lishe mwenye watoto watatu, mwanamke maarufu manispaa ya Singida, hasa katika eneo la Ginery, kata ya Mandewa, kwa biashara yake ya mama ntilie. Sio mwingine ni Nuru Juma ambaye anaeleza safari ya kazi yake hiyo na changamoto anazopitia.
Kazi yangu najishughulisha na kazi ya upishi na mgahawa. Yaani kilichonishawishi kufanya hii biashara, niliona naweza kanipatia kipato kwa haraka kwa ajili ya kujikizi na maisha yangu yalivyo. Hamna alonishawishi, bali mimi mwenyewe nilikuwa naipenda. Utofauti uko mkubwa sana, maana nilianza na kiwango cha chini, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu nina wateja wengi mpaka wananishawishi niendelee kufanya hii biashara. Kwa mfano, kuna kipindi biashara inakuwa nzuri, kuna kipindi biashara inakatisha tamaa, ila inabidi tu upambane hivyo hivyo. Wateja pia wana changamoto zao, kuna mwingine anakuja mkorofi, inabidi ukubaliane na ile hali. Yaani ndio changamoto kama hizi, unajikuta kila siku unatoka, lakini biashara inakuwa ngumu, haupati ile faida unaitaka. Kwa hiyo natamani ufunge urudi ukae nyumbani, lakini baadaye nilimuomba tu Mungu, nikaendelea kupambana na mpaka sasa hivi niko hapa.
Nuru anaeleza mafanikio aliyoyapata kutokana na kazi yake hiyo ya mama ntilie.
Hii kazi mimi imenipa mafanikio makubwa kwa kweli. Maisha yangu yalikuwa ya hali ya chini, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu. Imeniwezesha kiasi kwamba nimetoka kwenye nyumba za kupanga mpaka nimejipatia nyumba yangu. Na pia inanisaidia sana kusomesha wanangu. Mimi nina watoto watatu.
Licha ya mafanikio hayo, mwanamke huyu bado ana kiu ya kufikia malengo makubwa zaidi katika maisha yake, ambapo anawatia moyo pia wanawake wenzake kuipambania keki ya taifa.
Natamani biashara yangu hii iwe kubwa, iwe tofauti, yani itoke kwenye mgahawa, iwe hata hoteli kubwa. Mimi ninachowashauri wanawake wa Kitanzania wasipende kusubiri waletewe, wajitokeze tupambane. Haya maisha yapo tu, na wale wanaokata tamaa wasikate tamaa, maana ukipambana ndio mwanzo wa kufanikiwa.
Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam News.